Mradi huu ulianzishwa mahususi kwa lengo la kupunguza foleni ambazo zimekuwa na usumbufu kwa wakazi wa jiji hilo, ambapo katika kipindi cha mwaka sasa tangu uanze kutoa huduma rasmi ya usafiri umetajwa kupunguza foleni kwenye baadhi ya maeneo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa taarifa hiyo mbele ya vyombo vya habari kuhusu hafla hiyo.
Kwa fursa hii kualika wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam siku ya kesho ya tarehe 25 katika uzinduzi wa mradi wa mabasi ya mwendokasi ambayo kwa muda fulani tumeyashuhudia yakipita katika baadhi ya barabara zetu, hususan kutokea Kimara mpaka Posta na katika maeneo ya Moroko pamoja na sehemu zingine. Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, umuhimu wa mradi huu na hasa siku ya kesho ambao Mheshimiwa Rais ndio mgeni wetu wa heshima ni kuona namna gani Rais na serikali yetu inapunguza usumbufu na hasa msongamano mkubwa wa magari katika mji wetu wa Dar es Salaam.
Lakini wakati usafiri huo ukitajwa kusaidia kupunguza foleni hasa kwa wakazi wa Kimara, Kivukoni na Moroko, baadhi ya wananchi wanaoishi katika maeneo ya Mbagala na Gongo la Mboto wameiomba serikali kuyatazama maeneo hayo kama sehemu ya kuwapunguzia adha ya usafiri.
Mbagala nao wanahitaji mwendo kasi kwa sababu kule kuna watu ni wengi sana, alafu ukizingatia foleni inasumbua sana, na ingewekwa mwendo kasi ingekuwa ni nzuri zaidi.
Mwendokasi Gongo la Mboto yani ikiwezekana, yani hiyo inaenda kwa sababu kule mwitikio wa watu wako wengi, afu foleni pia.
Mradi wa mabasi ya mwendokasi ni miongoni mwa miradi mikubwa ya usafiri nchini na hivyo umetajwa kuwa mkombozi kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam.
Nyuma yangu ni mradi mkubwa kabisa wa mabasi ya mwendo wa haraka, na hiki ni kituo cha Moroko, miongoni mwa vituo ambavyo vimekuwa vikipokea pia watu wengi ambao wanatumia mabasi haya ya mwendo wa haraka. Na hivi karibuni Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Tanzania, anakwenda kuzindua mradi huu wa mabasi, uzinduzi ambao umepangwa kufanyika katika kituo cha Gerezani Terminal Kariakoo, Dar es Salaam. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.